Unajua ukianza kupata hela unakuwa na wenge.
Ni kweli lazima uwe na wenge la pesa.
Kwa hiyo mimi nikarudi pale chuoni nikamfuata mwalimu, nikamwambia bwana mwalimu, mimi nimeshamaliza chuo, kwa hiyo mimi nataka niondoke. Akaniambia tulia, huna kitu, kaa tulia, nunua vitu vyako uondoke.
Bado.
Mimi hapa sijakufukuza, uko nyumbani.
Wow. Maskini.
Kwa kweli Izoba alinilea kama mwanae, na hilo naliheshimu mpaka leo.
Wow. Very nice.
Basi nikawa naenda chuo, nalala chuo, naenda kazini.
Aha. Mhm.
Na Asheri naye analala chuo, anaenda kazini.
Wow. Wow.
Sasa wakati tunafanya zile kazi, kuna wageni wa JMT na Brenda Africa.
Mm. Mm.
Hiyo bahati ikaniangukia mimi.
Mm.
Niliguide wageni wa JMT walienda Waterfall, alafu wageni wa Brenda nilifanya nao city tour.
Mhm. Sawa sawa. Okay.
Wakarudisha recommendation kwa director kwamba bwana, kuna kijana tumekutana naye pale Via Via, anajua.
Mm. Ni mkali balaa.
Sawa. Siku hiyo mimi nimekaa Jumapili, nikapigiwa simu na staff wa Via Via.
Mm. Mm.
Bwana, kuna mzungu anakusubiri hapa. Nikamwambia mzungu gani? Mbona leo mimi sina kazi yoyote? Kaambia bwana amesema ufanye juu chini, hata kama unaweza ukachukua toyo uje.
Mm.
Kweli kipindi hicho nakaa Njiro, nikatoka Njiro nikapanda mpaka Via Via. Fika pale nikamkuta mzungu yuko pale. Akaniambia mimi naitwa Mr. Tonino, ni director wa JMT African Heart. Nimeona recommendation zako kwa wageni ambao walikuwa ni wageni wangu, uliwaguide hapa. Kwa hiyo nakuhitaji ofisini. Nikamwambia lakini mimi mzee nafanya kazi hapa. Unanipa ngapi?
Una kiburi sasa hivi naona negotiate.
Usije ukanitoa hapa mimi nikawa naenda kuteseka.
Wanipeleka tena kuna shida hizi hizi.
Akaniambia mimi nakulipa mara mbili ya unacholipwa hapa.
Na alikuwa anajua sasa hiyo mshahara wako ni shilingi ngapi?
Nilimueleza.